Tunawaomba kama mlichukulia kura Nairobi, murudi kupiga kura zenu, kwa sababu kutakuwa na usalama wa kutosha. Tusipoteze kura zenu. Na kama mnawajua wale wako nyumbani, muwaambie tafadhali Raila asipoteze hata kura moja. Sisi kama wananasa tumetembea hii safari mrefu tukijua ya kwamba tutafika Canaan, na Canaan imekaribia. Kwa hivyo, ndugu wa Kenya, tarehe 8 yenye tulikuwa tunasema iko hapa karibu. Kila mmoja wetu, tafadhali usikae nyumbani ukifikiri tutashinda kura bila wewe. Tukishamaliza hiyo kura, mambo ya kuijenga upya nchi yetu itaanza. Mnajua changamoto yenye nchi yetu, mnajua shida ya wananchi, mnaelewa challenges ambazo tuna face. We as NASA are equal to the task. We as NASA, we are going to show our worthy competitors how to run a country, because they have shown Kenyans how not to run a country. Kutoka Mombasa, pwani yote iko ndani ya NASA. Tumezunguka mpaka magharibi, watu wote wako ndani ya NASA. Tumeenda Turkana, watu wako ndani ya NASA. Na hapa Nairobi tunasemaje? Hebu rudia nisikie, mko wapi? Ndani, ndani, ndani ya NASA. I can only summarize as follows. We have fought the battle, we have kept the faith, and we can see victory ahead of us. And this victory is coming on Tuesday, when we are going to have the fifth president of Kenya, who is Raila Amolo. And we can assure you Kenyans that the NASA government is going to be the government of all Kenyans, regardless of your religion, your ethnicity, your creed, your color, or wherever you come from, because we stand for the unity of this great country called Kenya. No longer shall Kenyans be discriminated on the basis of where they come from or on the basis of what their names are. Kenyans have a right and are going to enjoy those rights. La mwisho ni kuomba ndugu zetu wa IEBC. Tulifukuza IEBC ya Hassan, ndio nyinyi mkapata nafasi ya kuchukua nafasi hiyo. Tunawaomba tarehe 8 mwezi wa 8, hatutaki kusikia hata kura moja imeibiwa. Hatutaki kusikia wale waliokufa wametoka kupiga kura. Hatutaki kusikia kura ya Raila ikitangaziwa wengine. Tunataka ile kura tutapata ndio ile kura mtatangaza. Na tunajua we have the majority of Kenyans with us. We have the majority of Kenyans on our side. Wakenya wenzangu, wakati ni sasa, tarehe 8 mwezi wa 8, mjitokeze muandikishe historia ya Kenya ya kusema ya kwamba it can be done, it's going to be done, and finally Raila shall be the president of the Republic of Kenya. Asante sana, Mungu awabariki.